Ya wanasiasa wanafanya siasa huu wa utekaji. Nadhani mmesoma gazeti moja la Mwananchi limeandikwa utekwaji, taharuki kubwa inazushwa katika jamii kwamba Tanzania kuna kutekwatekwa hovyo. Yani yanasema yani ya mambo ya kisiasa na wanasiasa wamelibeba, ionyeshe Tanzania kuna utekwaji tekwaji hovyo. MASAUNI akaendelea kusema kwamba waliotekwa hawazidi 8. Yani haya mambo kwenye hii nchi, bila shaka MASAUNI ni moja kati ya mawaziri wa hovyo sana ambao Rais Samia nao kwenye baraza lake. Yaani waziri wa hovyo sana. Yaani ni waziri wa hovyo sijawahi ona. Yaani nyinyi mnasema watu wametekwa, mnategemea kauli ya serikali itoke. MASAUNI anazungumza kauli moja ina maneno matatu. Kwanza, utekwaji jambo la kawaida. Pili, anasema inasiasishwa, yani kuna chumvi zinawekwa hapa. Alafu tatu, anasema watu wenyewe yani 8 tu, hata wafiki 8. Yani hey, Rais Samia unawezaje kuwa na waziri aina ya MASAUNI na ukamvumilia tu? Watu wako wanatekwa ukamvumilia tu. Wanauawa ukamvumilia tu. Anyway, MASAUNI anasema kwamba ni jambo la kawaida. Kweli ni jambo la kawaida kwa kuwa watoto wao wako salama. Kwa kuwa watoto wao wako salama. Mtoto wa MASAUNI yuko salama, hajawahi tekwa, ndio maana anaweza kaona ni la kawaida tu. Mtoto wa mawaziri wako salama. Niliona waziri mmoja mtoto wake ana dereva na ana mlinzi. Ndio maana wanaweza kaona swala la utekaji ni la kawaida kwa sababu they have security. Wao wenyewe na watoto wao. Hiyo ni kauli ya kwanza. Ni la kawaida kwa sababu they are safe. Wao wako salama. Kama mtoto wa miaka 12 ana dereva na ana mlinzi, usitegemee huyu mtu atakuja atoe kauli kwa sababu haimgusi yeye personally. Mtu kama MASAUNI haimgusi. Jambo la kawaida. Anaona la kawaida. Anasema utekaji ni jambo la kisiasa. Hivi kuna jambo gani la kisiasa namba moja duniani kama sio serikali kulinda watu wake? Serikali inayoshindwa kulinda watu wake lazima mambo yazungumzwe. MASAUNI anasema waliotekwa wazidi 8. Hili ni gazeti la tarehe 2 la Mwananchi. Kabla hujahesabu ndani waliotekwa ni wangapi, ukihesabu tu hapa nje ni zaidi ya 8. Yaani waziri anasema kwamba hawazidi 8, lakini ukisoma gazeti tu la Mwananchi, yani achilia mbali, sisi tunajua wametekwa watu zaidi ya 60 kwenye hii nchi tangu Rais Samia ameingia madarakani. Taarifa za watu ambao tukihesabu tunaona ni watu zaidi ya 60. MASAUNI anasema wazidi 8. Anyway, sasa tuone tu kwenye hili gazeti la Mwananchi. Wakati waziri anasema hawazidi 8, unaona gazeti la Mwananchi la tarehe 2 Julai 2024, kichwa cha habari kimeandikwa nani mtekaji? Wimbi la madai ya watu kuteka, kuteswa yazua sintofahamu. Viongozi wa dini wanyoshea kidole serikali. Jeshi la polisi, waziri MASAUNI asema ni uhalifu kama mwingine. Sasa ukisoma hapa juu, wa kwanza Musa Mziba, wa pili Charles Matenya, wa tatu Taufiki Mohamed, wa nne Juma Idi, wa tano Isa Hamisi, wa sita Innocent Leveti, wa saba Haluna Idi, wa nane Edwin Kunambi, 9 Julius Mwita, 10 Sativa mwenyewe. Yani hapa kwenye hili gazeti, yani gazeti tu ni zaidi ya 8 ambao waziri anasema. Yani kwa kifupi, muhariri wa gazeti la Mwananchi anajua kwa upana matukio ya utekwaji kuliko MASAUNI ambaye ni waziri mwenye dhamana. Mheshimiwa Rais, unawezaje ukawa na waziri aina ya huyu jamaa? Aina ya huyu jamaa, yaani unawezaje? Huko nyuma Yesu aliwahi kutolea mfano kadhaa. Na mfano wa Yesu utaukuta kwenye Luka 15 mstari wa 4, Na Mathayo 18 mstari wa 12 mpaka wa 14 anazungumzia juu ya mtu mwenye kondoo 10. Anasema kondoo mmoja akipotea, je, hatowaacha wale 99 na kumtafuta yule mmoja aliyepotea? Na kisha mpata afanye sherehe na kufurahi kwa sababu mmoja kati ya 99 kati ya 100 alipotea, sasa amepatikana. Anasema hata Baba yenu wa mbinguni hapendi hata mmoja wadogo hawa apotee. Yesu ana conclude anasema Mungu mwenyewe hapendi mmoja kati ya wadogo hawa apotee.